Jambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Unaambiwa leo ni mwendo wa bandika bandua. Wananchi Yanga wanatarajia kushuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili jioni kuwakabili TP Mazembe kutoka huko Lubumbashi, Kongo, kuzisaka alama zingine tatu. Tukumbuke mara ya mwisho wananchi Yanga walicheza na TP Mazembe wakiwa ugenini, ambapo mechi ilimalizika wakitoka sare ya kufungana bao 1-1. Leo hii tena wanaenda kukutana ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Unadhani leo itakuwaje? Mpaka sasa hivi TP Mazembe anaenda kukutana na Yanga wakiwa na pointi zao mbili, na hii ni baada ya kutoka sare dhidi ya wananchi Yanga, lakini Yanga wao wana pointi moja tu mpaka sasa hivi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Yanga wapo katika hatua ambayo sio nzuri, yani bado wana hali mbaya zaidi. Kwa hiyo katika mechi hii ya leo inabidi kwa namna yote ile ili Yanga ajipe uhakika akaendelea kusonga hatua nyingine, inabidi mechi hii ya leo aweze kushinda, na akishinda atakuwa na pointi zake 4, 1 jumlisha 3 unapata 4. Lakini ikiwa leo Yanga atapoteza akiwa nyumbani, atakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kujitoa kwenye michuano hii ya kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Mechi ya leo inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ngumu. Hata mwanahabari wa klabu ya wananchi Yanga aliweka wazi wakati akihojiwa akasema, kwa shabiki yoyote anayeipenda kweli Yanga, kama ni mwenye kuomba dua bali sasa aombe, kama ni mwenye kusali basi asali, kwa sababu mechi ambayo ipo mbele ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kila mpinzani alama tatu anazihitaji. TP Mazembe alama tatu anazihitaji, lakini pia Yanga alama tatu anazihitaji. TP Mazembe ikiwa atashinda katika siku hii ya leo watakuwa na jumla ya pointi 5, lakini ikiwa watapoteza watabaki na pointi zao 2, lakini Yanga ikiwa atashinda katika siku hii ya leo watakuwa na pointi zao 4. Je, unadhani mechi hii ya leo jinsi ambavyo ilivyokuwa ni mechi ngumu ambapo kila mpinzani anaonekana kuzihitaji alama tatu. Je, unadhani alama tatu hizi zitaenda kwa nani? Zitaenda kwa Yanga au zitaenda kwa TP Mazembe? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako na tutapitia, licha kwamba wananchi Yanga wameonekana kufanya mazoezi ya nguvu kweli kweli kuendelea kujiweka fiti kuelekea mchezo huu wa siku hii ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tutumie maoni yako kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, na tukifanya tutapitia na tutakujibu.